Habari tena za wakati huu ndugu jamaa zangu, marafiki zangu popote mlipo. Niwashukuru tena kwa wakati huu ambapo tumejaliwa kukutana hapa kwenye channel yetu pendwa ya GM Studio. Mimi ni producer wako Zaka Genius, niko pamoja na wewe sambamba. Nianze tu kwa kusema nimepokea maoni ya wadau wangu, wamenifuata watu DM, kuna jamaa wangu amenifuata DM, tukazungumza, wakashauri, wakapenda tungeanza kabisa mwanzo. Unajua jambo zuri la kuzingatia ni ule msingi. Wakashauri kwamba kama tutaanza moja kwa moja kuzungumzia vocal, kuna wengine hata hawaelewi hiyo vocal imepatikana vipi, misingi yake ikoje. Nikasema basi hakuna shida, na mimi ninafurahia ninapopata comment zenu. Ndio maana nimekuwa nikishauri kila wakati kwamba hebu kitu unachotaka kujifunza andika hapo chini, ili nikija kusoma vipo nitakujibu moja kwa moja, vipo nitavifanyia kazi, alafu wakati mwingine tunalifanya linakuwa somo kabisa. Hiyo comment yako tunaifanya iwe somo. Kwa hiyo andika tu kwamba unataka kujifunza kitu gani. I'm sorry. Kwa hiyo niwaombe tu ndugu zangu kwamba hakuna shida, nimesikia ushauri wa huyu jamaa yangu, nimekaona kwamba twende pamoja tuanze mwanzo kabisa. Siku zote ukitaka upate kazi nzuri, huwa ukianza vibaya mara nyingi kazi yako inaisha vibaya. Kwa leo katika hili somo nitakufundisha jinsi ya kuingiza vocal safi, kwa sababu kwenye vocal ikiingia vibaya, hapo ndipo kosa la kwanza kabisa huwa linatokea. Kosa kubwa kabisa huwa linatokea. Basi mimi ningependa nitaanza kabisa kuifundisha kutoka mwanzo jinsi ya kuingiza hii vocal ikae vizuri, kisha tutaifanyia mixing kwa pamoja, na matokeo tutakayoyapata tutakuwa tumeyapata kwa pamoja. Nitakuwa nafundisha plug moja moja namna ya kuiseti na kuiweka mpaka matokeo utakayoenda kuyapata. Maana yake ukiapply zile setting moja kwa moja utakuwa umepata hayo matokeo. Basi nikukaribishe bila kukupotezea muda, bila kuweka mambo mengi, ningependa tuanze. Hapa nina Cubase yangu 15 Pro. Kwa atakayehitaji pia anaweza akanicheki nikampatia tu vizuri pasipokuwa na wasiwasi wa aina yoyote ile. Cubase 15 ipo, iko online, 14 pia ipo. Na tunachokifanya kwenye Cubase 15 hivyo hivyo hata kwenye Cubase 14 kinaweza kufanya kazi vile vile. Hata kwenye Cubase 13 unaweza uka-apply hizi setting na mambo ukapata matokeo kama haya haya. Kwa hiyo usiwaze sana kuhusu Cubase kwamba labda tumetumia doo kubwa, labda na yenyewe inachangia. Skills yako kichwani ndio inakupa matokeo mazuri. Kitaalam kabisa vipo vitu vya kuzingatia unapotaka kuingiza vocal safi. Kitaalam kabisa vipo vitu vya kuzingatia ukitaka kupata vocal safi. Kwanza kabisa hakikisha ukifungua new project utakuta Cubase yako ikiwa nyeupe kama hivi. Kitu cha kwanza kabisa cha kufanya, njoo hapa audio, njoo hapa studio, njoo hapa studio, njoo studio setup. Hakikisha utaikuta hapa. Mimi ninge hapa, ukiingia hapa audio system hapa, utakuja kuona vitu vyako na ni driver inayotumika kuingiza. Kwa sababu nafanya tutorial hapa natumia kwa sasa nafanya kwa FL Studio, lakini wakati mwingine na nikitaka kurekodi naweza nikatumia hapa Focusrite USB ASIO kama driver yangu ya kuingiza nini. Hii ndo sound card ninayotumia kwa ajili ya kuingiza sauti. Sasa njoo hapa kwenye audio system, hakikisha kwenye sample rate hapa uwe umeweka 44.
ndicho kiwango cha vocal yenye quality. Kitu cha kwanza, hakikisha hapa kuna sample rate 44. Kitu cha pili cha msingi sana, hakikisha njoo ubonyeze kwenye keyboard yako, bonyeza F3 au F3. So ukibonyeza itakuleta kwenye channel mixer yako hapa. Sasa hii channel mixer huwa ina nobu mbili nyekundu. Huku mwanzo kabisa hapa kuna nobu hii hapo unaiona ya kwanza kabisa kushoto kwangu mimi. Ni ya kwanza ni nyekundu. Pia ukienda huku mwisho kabisa huku pia kuna nobu nyekundu. Hii ya huku mkono wa kulia, hii ni nobu ya out. Hii ni stereo out, yani sauti zinazotoka. Na ukija huku hii ya mwanzo huku, hii ni stereo in, kama unavyoona hapa chini wameandika stereo in. Sasa hapa kipimo kizuri, unaona nikiongea hapa, hakikisha hapa haiweki unjano wala red. Yaani hii nikiongea kuna signal unaona hii hapa inapanda. Kwa anza kushusha hii volume yako. Wakati kule sound card yako na yenyewe unakuwa umeishusha. Hata kama hautumii sound card, hakikisha tu device yote unayoitumia, kama hautumii sound card njoo ushushe kwa hii. Kama una sound card, fanya leveling nzuri kule kwenye sound card, usiongeze gain, maana yake ukiongeza gain kubwa inaingiza mpaka na uchafu. Hakikisha unaona ninavyoongea, unaona hata nikisogelea, halo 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 halo. Wengine wanashauri kipimo kizuri, hebu jaribu kupiga makofi kwenye mic. Unaona? Wewe unjano ukiona unakuja unashusha tena zaidi, unashusha kidogo mpaka uhakikishe kwamba yes. Hapo hata nikipiga makofi maana yake sauti hata ikiingia kwa mfumo mkubwa haitakuwa distorted, yani haitakuwa na distortion yoyote ile. Kwa hiyo hakikisha unazingatia kushusha hii gain mpaka sauti isiingie ile ya njano au nyekundu, ibaki kwenye hii blue au kijani kilichoiva. Hiyo ni setting ya pili. Hakikisha hapa hakuna red wala clip, haiclip hapa, basi utapata matokeo mazuri sana. Setting ya tatu, hakikisha mwimbaji wako anapokuwa anaimba akae umbali. Unakiona hichi kidole cha kati, hesabu vidole vitatu umbali kutoka mic ilipo, unahesabu vidole vitatu, ule umbali ndio akae hivyo, asisogelee sana mic. Basi kwa ukifanya namna hiyo utaingiza vocal nzuri sana, nzuri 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 nzuri. Na kama utajaliwa kupata pop filter itakuwa unyama zaidi. Kwa ni kushukuru kwa wewe ambaye umenifuatilia kutoka hapa mwanzo mpaka hapa tulipofika. Kwa hiyo ukitaka tufanye kazi, andaa project yako alafu tuanze kwa pamoja. Fanya hizo setting halafu tutaanza kumix, tutaanza kuingiza sauti. Baadaye utanitumia somo kwa utaniambia kwamba wapi umekwama na kufuata moja kwa moja, tunasaidiana na kuelekeza kwamba kama umeingiza vocal labda ni kwa sababu ya mic yako, nitakuuliza aina ya mic yako, utajua nini cha kufanya. Lakini hizi ndo settings za basic kabisa za mwanzo ambazo ukifanya hii control utapata vocal safi sana, itaingia kwa maana hata kwenye kufanya mixing utapata matokeo mazuri. Kwa hiyo hizi ndo hatua za mwanzo. Nikutakie masomo, nikutakie kazi njema na nikukaribishe kwenye somo linalofuata. Somo la pili tutaweka hapa vocal, kisha tutaanza kufanya mixing hatua kwa hatua. Basi niwatakie majukumu mema. Chao.